Hebu tuangazie matukio ya gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona ambaye amefariki dunia. Na katika matukio makubwa ya Maradona ndani na nje ya uwanja ni kama yafuatayo. Mwaka 1977 alijitokeza katika mchuano kati ya Argentina na Hungary. Mwaka 1982 alijiunga na Napoli baada ya kuwa Barcelona kwa miaka miwili ya mafanikio makubwa. Mwaka 1986 alishinda kombe la dunia akichezea Argentina. Mwaka 1990 alikuwa mshindi wa pili wa kombe la dunia akiichezea timu yake ya taifa ya Argentina, kombe la pili la La Liga Napoli. Kunako mwaka 1991 alipigwa marufuku ya miezi 15 baada ya kuthibitishwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Kunako mwaka 1994 alicheza katika kombe la dunia kwa mara yake ya nne, lakini akatolewa nje baada ya kuthibitishwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Na mnamo mwaka 1997 alistaafu kucheza soka baada ya kuthibitishwa kutumia dawa zilizopigwa marufuku kwa mara ya tatu. Mwaka 2010 alikamilisha miaka miwili ya kuwa kocha wa Argentina baada ya kutolewa katika robo fainali ya kombe la dunia. Maisha ya Maradona baada ya kustaafu. Baada ya kupatikana tena ametumia dawa zilizopigwa marufuku, miaka 3 baadaye alistaafu kucheza soka akiwa na umri wa miaka 37, lakini akaendelea kuandamwa na matatizo. Maradona alihukumiwa kifungo cha miaka 2 na miezi 10 kilichocheleweshwa kwa sababu ya kufyatuliwa risasi wanahabari hewani. Tabia yake ya kutumia dawa za kulevya na pombe ilimsababishia matatizo mengi ya kiafya. Aliongeza uzito na kuna wakati fulani alikuwa na kilogramu 128, na mnamo mwaka 2004 akapata mshtuko wa moyo uliosababisha apelekwe katika chumba cha wagonjwa mahututi. Lakini pia alifanyiwa upasuaji wa kupunguza tumbo lake kumsaidia kukabiliana na tatizo la uzito wa kupindukia na kutafuta hifadhi Cuba wakati anakabiliana na utumiaji wa dawa za kulevya. Na hiyo ni historia fupi tu ya matukio makubwa ya gwiji huyu wa soka Diego Maradona.